Kwa hiyo usishangae nikamgombeza gombeze kidogo. Usiniletee upozipozi in my head.
Nasikia kuna mtu anataka kununua idea yako ya BSS. Amefika hela ndefu, yani sijui mamilioni mangapi hivi, anataka kukuvua ile idea. Is it true?
I don't know. I've not heard about it. Lakini kama akileta hela inaeleweka, why not?
For real, for real.
I'll move on to another issue. There's a lot of ideas.
Okay, so what about me?
Na wewe nakuuzia humo humo. You know, unakuja na package tunanunulika hivyo hivyo. Na mimi nimo humo humo. Au vipi?
That's funny, but for real, haujai kusikia hiyo issue.
For real?
Mm.
No, someone asked me if I could,
Okay.
sio kuiuza idea, but if I could like step out and give it to somebody else, like to run it and stuff, so I become just executive producer.
Mm. Mm.
Nikamwambia, akasema inawezekana, so ni kama vile sabu whatever, not to buy the name but to pay me, mimi ni kulipa kampuni yetu ili kampuni yao ifanye whatever.
Mm. Mm.
So I said, we should talk.
Okay.
Lakini hatujatalk, sijamsikia mpaka leo. Kwanza hata simjui, alinipigia tu simu.
Mm. Okay.
Sikusema ndio, sikusema hapana, nilisema tu let's talk.
Tuzungumze.
Kama mimi bado nahusika, kama niko ona, alafu tena vitu vikaharibika, wakakosea watu nini, and at the end of the day itanirudia mimi, so it has to be a clean deal.
Sure thing. Bongo Star Search imebadilisha vipi maisha yako kama owner, kama mtu ambaye umeiona idea yako kichwani and then ukaanza and then inaenda inaenda, watu wanapata maisha, wanarekodi, wanapata madili, wanakuwa katika macho yako.
Yani wewe acha tu. Niseme maisha yangu kuna mazuri. Maisha yangu sio maisha yangu mimi tena kama ilivyokuwa zamani. Maisha yangu ni maisha ya wananchi. As in, I'm a public, yani ni kila mtu anaona na haki ya kunifahamu, ya kunisalimia, which is a good thing. Sio ndo kama ilivyokuwa zamani, nikipita nimepita tu. Sasa nikipita sehemu na yani kila mtu ananifahamu kwa uzuri, alafu na kuna opportunities nyingi ambazo zimefunguka kutokana na mimi kufanya BSS. Kwa hiyo kusema la kweli imebadilisha maisha yangu in a way to become a better person, kwa sababu hakuna jinsi, kwa sababu umeshakuwa product ya nani, sorry, property ya watu. Yeah, mabadiliko mengine ni yale imenifanya niwe karibu na wewe zaidi.
Mimi huyu huyu.
No, lakini ina feel good. It's something ambacho kina feel vizuri sana sana nikiona watu ambao na wewe unajua watu ambao tumewakuta kwenye maisha tofauti na maisha walionayo sasa hivi. Unasikia kama goose pimples ukiwaona maisha yao walivyobadilika na nini. It's more than watu wanavyojua, kwa sababu wengine hawaoni, lakini maisha yao yamebadilika sana sana. Kwa hiyo it's a matter of time, siku moja watu watakuja ku appreciate zaidi ya sasa hivi, kwa sababu tunakokuwa tumeanzia ni mbali, tunakuwatoa wengine washiriki ni mbali sana. Yani ni kama dream zao, yani unamfanya mtu dream yake inakuja ukweli. Wewe hujisikii sana, lakini yeye na wengine wanaoona ndio wanaelewa, lakini wewe unaifanya unaweza kuwa usielewe zaidi kama yeye anavyoelewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri, najisikia vizuri zaidi.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Lakini hatujawahi kusikia kuhusu shemeji yetu nini, au tuseme baba yangu. Are you dating? Kuna baba yetu au baba yetu hamna? Are you looking? Na kama you're looking, mwanaume wa aina gani? Kwa sababu wanaume wako mjini, mimi na Master J tunajua hizi story. Wanaume wako mjini wanakupenda, wanakutamani, lakini wanakuogopa. Umeisha?
Basi hao ni wanaume gani hao?
Amekwambia yeye na Jay wanajua ile story.
Wapo, hata wewe utakuwa unajua. Wewe ushawahi kuulizwa mara ngapi au watu nawasikia wanaongea kuhusu Rita?
Basi hawa wanaume wanaoniogopa, na kama ni wa mjini, basi hamna wanaume mjini. Unaogopaje mwanamke? They are not men enough.
Rita wewe uko powerful mzee.
As in what?
Yaani kimuonekano tu nini mtu.
Kwa hiyo mwanaume unamuogopa mwanamke ndio ita mwanamume? Basi wapo kama siku wakitokea ambao wanaoniogopi, then utaniambia kuna wanaume mjini.
Mwanamume lakini watu wanaume wa zamani walikuwa wanakata demu mtama. Unajua hiyo story?
Kwa hiyo madam, yani umebarikiwa muonekano fulani, mtu anakuwa
Hapo mambo yanaanza. Nyewe vipi?
Sikiliza.
anahofia sana.
Nimeshakwambia. Wazungu wanasema the best outfit anybody can wear or a woman can wear is confidence.
Unaweza ukavaa hapa sijui Levi's, sijui Louis Vuitton, sijui nini, lakini kama you have to wear confidence. No, ni kama nguo, yani ni nguo ya thamani sana kuvaa kitu kinaitwa confidence. That's the best thing mtu anaweza akavaa. Sasa mtu kama huna confidence, uko uchi vile.
Yaani kweli.
Umenielewa? Sasa hawa watu hawana confidence. Kwani nini? Akija akiniambia nikimkataa atakufa, anaanguka, anapangusa vumbi vumbi, unatembea, kwani nini?
Ah, sasa si wewe ndo asali wake wa moyo.
Maisha ndio hivyo, vingine unapata, vingine unakosa. Kwani uogope kukosa?
Sasa wewe mwenyewe turudi kwako. Wakipangwa wanaume hapo, unaweza yani unatamani kuwa na mwanaume wa aina gani?
Eh.
Ah, crazy man. Unauliza?
Unatamani mwanamke wa aina gani unampenda Rita?
Kuwa na mwanaume wa aina gani?
Come on.
Yeah.
Mimi first of all I'm attracted to the brain.
Okay, that's nice. Up here kwanza.
Number one.
Ah, alafu vingine ndo vinafuata.
Ukiwa boya basi.
Vitu vingine vinafuatia.
Ah, umetisha.
Umetisha.
Kama hivyo umetisha.
So if the brain is settled, vitu vingine vitakaofuata vitakuwa vizuri tu.
Ametisha eh?
Kwa hiyo sana sana siwezi kuweka vitu kwenye kusema kwamba ni sijui unavyosema sijui nywele sijui vitu gani. Mtu akiwa na akili imekaa vizuri, kila kitu kinaonekana vizuri, tutaelewana. Anabidi kwanza awe ni mtu mzuri, as in a good person, anaheshimu, ananiheshimu, mtu ambaye anaweza kukuheshimu na someone who can treat you good as a woman makes you feel good. And of course huyo huyo ambaye anaweza kuwa hana uoga wa kunifuata.
Anyways, tuzungumzie maisha ya kawaida. Kuna story mtaani kwamba wewe sio Mtanzania. Ushawahi kuzisikia hizo? Tell us about that.
Ah, mimi ni Mtanzania sana tu.
Au sio?
Nimezaliwa sehemu moja inaitwa Karagwe. It's on the border of Uganda and Tanzania.
Okay.
Mimi bibi yangu Msukuma. Baba yangu amechanganyika na Mjerumani.
Okay.
Tena tuna damu kidogo ya watu wa Ngara ambao wana Unyarwanda ambaye on my mom's side.
Okay.
My dad amezaliwa Tanga. Enzi hizo za mikonge.
Mapenzi yalikozaliwa huko.
Aha, sinaona eh. Kwa hiyo sasa sijui kwa nini inakuwa hisia hivyo.
Ah, mi hata sifahamu. Labda Muba atuambie. Hivi unahisi kwa sababu gani wanasema Rita sio Mtanzania?
Kuna kitu fulani kama kashaki alitengenezea ambacho kinamfanya aonekane yuko sio yani kama mzungu ana vitu fulani viko bright sana. Unajua yani viko straight yani.
Mwai. Kwa sababu
Hana tabia tabia sana za mambo fulani yale bana.
La Kiswahili Swahili.
Ah, yani hata ukionekana unaonekana kama mtu ambaye kadondoka nini huyu? Yani mtu hata kama hakujui akikuona hata sehemu
Mtoto wewe.
ana
anasema
Mzekeo unanizimia.
masifa eh?
hamna, tunaongea vitu ambavyo tunaviona kama tunavisema kama anavyosema Salama.
No, labda accent sometimes, labda accent yangu mimi sijasomea hapa labda.
But
Aha.
okay, let's talk about family now. Sawa. Mama yako na mzee wako na wewe jinsi ambavyo umekuwa. Kama mwanamke wa kawaida, ilikuwaje kuzaa mapema na kulea mtoto wako na kufanya kazi na kutafuta maisha na kuwa successful kama sasa hivi ambavyo uko?
Ilikuwa sio, ni ilikuwa ngumu kidogo. Tena sio sana, sio kidogo sana. Lakini namshukuru Mungu kwamba nimemanage kutoka huko, kwa sababu mara nyingi ni vigumu kama mtu amekuwa mjamzito akiwa mdogo au akiwa mama akiwa mdogo, mara nyingi they lose it, unaishia hivi na vile and unakuwa so tatizo lako ni sababu ni kuna stigma, yani anasema unakuwa unaweza kukata tamaa ya maisha kama vile my life is done, vitu kama hivyo. Mimi nashukuru kwamba nimepitia alafu nikaweza kuwa nilikuwa na mtazamo tangu mwanzo, nilikuwa na vision ya mtu aina gani nataka nije kuwa in my life. Kwa hiyo nikajiweka hicho kitu kama nitakuwa tu no matter what, usipokuwa mimi basi huyu mtoto ndo mzaa atakuwa. Mama yangu alikuwa pia naye mama mdogo, she was a young mother. Na baba yetu alikuwa amefariki, baba yangu amefariki mimi nilikuwa kama 9 years.
I'm sorry.
You know? So I had to fight up, like kama vile nilikuwa naona kama nina deni na huyu mama, lazima haiwezi kutokea hivyo just one year before, 2 years my dad amefariki and then this imetokea, mimi nimekuwa na I'm becoming a mother. Nilikuwa namuona kama I owe to pay her, I owe to do well kwenye
How old were you then?
wewe sikuangue sana.
You're very young, huh?
I was very young, I was 14.
How old? 14. Na kwenu mko wangapi?
So kwetu watoto
Sorry. Wewe ndio ulikuwa mkubwa kabisa.
mimi nimezaliwa niko second born.
Ah, okay. Okay.
Yeah, kwa mamangu. Nisikudanganye mtu yote ambaye anakuwa mother at a young age. Unakuwa at the age of 16, mimi nilikuwa nafikiria mawazo yangu yalikuwa kama ya mtu ana miaka kama 40. I stopped becoming young. So I grew up way, way, way back.
Much earlier. Nimeanza kufanya biashara yangu mwenyewe nilikuwa na miaka 23, Benchmark wameisikia. I was that young.
For real? For 23?
But people didn't know that I was young because I was surrounded by mambo makubwa, vitu vikubwa, watu you know what I'm talking about? I grew up way, way back. I was 23 when I started Benchmark, and I think you were there, you used to see me. I was that young, but I did not portray myself that young like most of wasichana wengine wadogo wa 23 wanaona kama bado ni wadogo sana, bado wanahangaika na vitu vingine na nini na nini. So me, I was already focused. 23, I was a mother. Whatever was happening around me ni ya kikubwa.
Okay. Rita, hauhisi uzuri wako ndo ambao umekufanya maisha yawe rahisi pengine?
Bila shaka.
Oh yeah?
Unaona kaprove sasa, unaona?
Yeah.
Of course nachangia.
Kuwa mzuri.
Aha. Wewe unaona huo uzuri wa hapo nje. Kuna uzuri mwingine ambao sio hapo nje, ni wa ndani na akili yako ulivyoitumia. So ukijiweka kwamba I'm here kwa sababu ndio uzuri, you don't get far. Sasa hiyo nakuachia wewe unijudge, uangalie kama mimi ndio ni uzuri. Umeelewa? Lakini siwezi kusema kwamba haitachangia. Siwezi kukataa.
Okay.
Lakini sasa basi kila mwanamke duniani hapa ni mzuri. The brain and the beauty unakuwa extra extra plus mzuri.
Moja kati ya vitu ambavyo unafahamu kuhusu wewe, huogopi na huwa unapenda kujaribu kila kitu ambacho kinatakiwa kijaribike. Siri ya wewe kutoogopa ni kitu gani? Kwa sababu kuna watu wengine, yeah, I mean, I want to be like her and I want to be confident. I want to go for it. Lakini hicho kitu hana. Where did you get that? Inauzwaga dukani ama?
Kwanza nafikiri nilivyokuwa nikiwa mdogo nilikuwa na wazazi wangu walikuwa wanatuonyesha sana mapenzi. Nakumbuka babangu mimi kabla hajafariki alikuwa ananiambia kwamba wewe ndo Miss Tanzania wangu. You're the most beautiful girl in the country. My dad alikuwa ananipa hiyo confidence. Ananiambia, akiniita ile jina la utani, ananiambia Queen of Tanzania, are you here? Unaona? Kawa inaniingia mimi. Kwamba so nilikuwa tayari ananiona ni kitu cha thamani. Unaona? Kwa hiyo tayari nilikuwa najua kwamba I am the queen, man. My dad says so. Who are you not to say so? Mimi imenisaidia na mimi ndio navolea hivyo. Unaona, you are a very special. Mimi mtoto wangu namwambia you are a very special person. Kwa hiyo inachangia hivyo kwamba inaanza kuanzia chini, nani anakupa power ya kujisikia uko on top.
Ndio.
Let's talk business now. Umekuwa ukifanya Bongo Star Search kwa muda mrefu. Mwaka jana ulikuwa mwaka wa 5, right? Unawezaje kufanya kazi? Kwa sababu mimi experience yangu kwa kipindi kidogo tu nimeona hamna kitu kigumu kama kupata sponsors. Na wewe umekuwa ukifanya kwa muda mrefu na kila mwaka unatoa zawadi kubwa kuliko ya mwaka uliopita. Inakuwaje yani?
Mimi ningekuwa sio mtu ambaye ni persistent, yani ni mjasiri, ningeacha kufanya BSS mwaka ule ule wa kwanza. Fikiri ulikuwa unaelewa kidogo matatizo tulikuwa tunapata. Show ya kwanza imeenda on air, tulikuwa hatuna sponsor mpaka imefika katikati ndio tukapata sponsor.
Yeah.
Umeona eh? Kila tukimaliza show ya kwanza, kitu cha kwanza nasema, you know what? Wananiuliza ofisini, tunafanya tena mwaka kesho? Naambia ndio. The harder inavyokuwa, the more challenging inakuwa, yani inakuwa ni changamoto. Mimi nasema, you know what, tutafanya tu, iko siku tutafanikiwa. Kwa hiyo tu ile tunavyopata sponsorship, mimi naamini kwamba lengo zima hapa ni kuempower mtu, na zawadi, show ni zawadi. That's why kila mwaka tunabidi tunaongeza, kwa sababu kuna sababu ya mtu kutaka kushiriki kwenye hiyo show.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Nisipotoka kiredio, nisipotoka kimziki mtaani, lakini mzangu nikitoka pale maisha yangu yamebadilika.
Yamebadilika.
40 million. Kwa hiyo tuligundua kwamba tunaweza kuwasaidia wasanii kujulikana, kuweza maisha yao, lakini kuna kitu ambacho sisi hatuwezi kuwafanya, labda we don't own radio station or anything. Kuna sehemu ambayo tunasema hapo basi akishindikana hapa atachukua mkwanja wake, ataenda atafanya biashara yake, atajenga nyumba yake, maisha yataendelea. So kadri tunavyoongeza kiwango cha hela ndio kadri tunavyoongeza tunampa mtu mmoja huyo mshindi wa kwanza labda, lakini wanasemaje, haba na haba hujaza
Kibaba. Lakini hautoi kwa mmoja tu, unatoa kwa mmoja na wa pili na watatu. Ingawa sio sawa sawa.
Kwa nini unafikiri wanakuwa hawako successful kimziki wakimaliza mashindano?
Ni vitu vingi. Ni vitu vingi. Wakitoka, tuseme mara nyingine wakitoka kuna maproducer wa nyimbo labda wanaenda labda wanarekodi nyimbo mbili tatu au moja. Kuna bahati, unaona nyimbo inaweza isihit, nafikiri unaona, au isipigwe mara nyingi, unaona, au yeye mwenyewe akitoka akiwa mshindi anapunguza ile juhudi za kufanya hiyo shughuli, anajisahau.
Njaa, eh.
Kuna tetesi fulani waga zinasikikaga kama mambo haya ya kusikia Salama anavyosema kwamba sometime mshindi ikifikia wale katika wale watatu au wawili, kuna maneno waga yanatoka mtaani, nadhani hivyo vitu ushavisikia hata wewe kwamba yule hatujamkubali, wamepanga bwana yule hivi yule hivi, yani vitu kama hivyo. Unasema kwamba mshindi watu wengi wanasemaga kama anakuwa amepangwa, kama ile ya Rogers ile ya mwaka jana, sijui ilikuwa ya mwaka gani, watu wengi katika story walikuwa wanataka sijui wanazungumza Rogers sijui alirudia tena sijui ilikuwaje, drama nyingi tu zinasikika.
Hivi ngoja nikuulize swali. Unaweza kumpanga mtu, tutachukua sauti tunadumkiza huku kwenye koo au? Hili ni shindano ambalo huwezi kupanga, anaimba aimbi.
Anaimba na watu wanaona.
Sasa it's very obvious atasimama pale akae kimya afu umfanye awe mshindi. You mad? Unaona?
Okay.
Afu watu wanapiga kura, afu unajua nini? Ni kwamba mimi napenda watu wakiongea hivyo, wangekuwa waongei ingekuwa kuna kitu hatukifanyi sawa. Kwa hiyo mimi najua siri ya mafanikio. Siri ya mafanikio ni kutojaribu kumfurahisha kila mtu. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Na siri ya kushindwa ni kujaribu kumfurahisha kila mtu. You know that?
I like that.
Yeah.
Vijana wengi kwenye BSS inapokuwa ipo, nafikiri watu wanakuwa hapo kambini.
Anajua kujibu sawa.
Na ni jinsia tofauti ambao wanakuwa kambini hapo. Yaani mnawaleaje au kwa sababu katoka Mwanza, mwingine ametoka Dodoma, mwingine ametoka, kila mtu ana tabia zake pale. Na hamkai nao kila saa kuwazuia kwamba usifanye hiki ukifanya kile. Yaani mna protect vipi hao vijana ambao wanakuwa kambini? Kwa sababu wanakuwa jinsia tofauti.
Tuna umri wa washiriki. Ukiwa zaidi ya miaka 18 ndio unaruhusiwa kushiriki BSS.
Kwa hiyo hata mimi mwaka huu naruhusiwa kushiriki na miaka 18 ishavuka.
Umeelewa? Kwa hiyo tuna deal na adults kwa kizungu wanasema. Na kila mtu ambaye ni adult anajua kujitekea. Kwa hiyo nikishasema kama tuna deal na adult meaning watu wazima, utakuwa umenielewa mpaka hapo.
Okay, turudi nyuma kidogo. Story yangu mimi naye kukutana ni baada ya kusema kitu kibaya kuhusu video ambayo kampuni yako iko imetengeneza. Na sio kwa ubaya ubaya kwamba was hating, ni kwa sababu ilikuwa inabidi kisemwe kitu. How did you take it?
Very well.
What do you mean very well?
Ndio maana nikataka uje ufanye na mimi BSS kwa sababu nitaka nikwambie kitu. Wewe kama alivyosema, oh, watu wanakuogopa, watu wanakuogopa, sijui vitu gani vitu gani. Mimi nilikuwa nataka nilikuwa sikujui, ngoja sije kukuona. Nikakuona unaponda ile video. Ile video ilifanywa na watu ofisini kwangu actually, walishoot sijui wapi, Kigamboni, wherever. Sio kila mara unaweza kufanya kitu cha kufurahisha kila mtu. Umeelewa? Lakini watu ni feki. Watu wengi ni feki kwa watu ambao wanafikiria kwamba anaweza kanisaidia kitu fulani. Wanajifekisha vitu. Hawezi kumwambia mtu ukweli.
Wana kisasi.
Anakuja, hey, madam, lakini hapo umefanya ili tu kutaka favor yangu mimi.
Kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo wewe you didn't care who I was, you didn't care who I know. You didn't care kama unaweza kukaa na hiyo kazi yako au utaikosa au whatever. You went out and said, and I said, I want to see this woman. Why? She has confidence.
Na katika vitu ambavyo mimi mwenyewe navikubali.
Unaona, na nikaagiza uje ofisini tulipokuwa tunapanga kufanya BSS kwamba huyu mimi ndo namtaka, ananiweza.
Anajisifia.
Unajua nini? Kwa sababu nilikuwa nataka kukaa na mtu.
Anajisifia sana sasa.
Samani, nimekufa au niko hai? Maana hizi sifa nyingi.
Oya.
No, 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 that's the truth.
Madam usijisifie sana bwana.
Wewe muulize Rukesh, mimi nikasema mtoto katafute kale katoto, kalete wakamlete hapa ofisini nimuone. Ah, ndio huyo. Then kila tukifanya nani atakuwa judge, you were just kept coming kwenye akili yetu. Kwa sababu gani? Nataka kukaa na mtu pale ambaye ataniambia, you know what, I don't care. Show ni yako, lakini you know what? Effort. And you do that all the time. Nobody else can do it.
Starehe yako nini?
I like to dance.
Yeah? When you're stressed, you just dance. Kwenye out ama kwenye kioo?
I'm never, mimi. Mimi na dance out, na dance home, na dance, I love to dance. Nafanya sana mazoezi,
Like, eh?
kickboxing.
Haiwezekani.
Yeah.
Hao ndio maana watu wanakuogopa.
Hatuwezi kupigana hapa.
Every day. Kwa hiyo nikiwa na stress na punch na punch vibaya sana na mateke.
Umemsikia John?
Now I'm in a gym for many, many years.
Usichezee. Hapo nyuma wakati unanizungumzia mimi tu ulisema kwamba watu wengi wanaambia watu uongo ili waweze kufaidika na vitu vyao. Hiyo haijawahi kufanya kazi katika maisha yako kutokana na rafiki zako ambao unawajua wanakuwa na benefit pia kwamba yani mimi ni fulani, namjua fulani, kwa hiyo mambo yangu yanaenda kwa sababu namjua mtu fulani. Haijawahi kufanya kazi hivyo kwenye maisha yako?
Mimi sijawahi, hata kama wewe ndo ulimi, yani ukitoka simezi nakwambia.
Yeah. Yeah.
Potelea mbali kama utaniamini, kama hutaniamini, but I will tell you what I'm thinking and I'm not going to fake it. Yeah.
Do you like food?
I love to eat.
Ndo moja kati ya vitu ambavyo vinakupeleka gym, sio? Wewe sio yule msichana ambaye anakula sijui
Nyanya moja sijui nini? Ah, napiga sosi. Wewe mwenyewe unajua.
kama ugali ugali kweli.
Yaani ni mbaya sana.
Kupika vipi unajua?
Najua kupika mimi, mbunifu sana.
Ema.
Kwa hiyo saladi, viungo vya kunukia.
Saladi saladi?
Ugali, mseto.
No, biriani nini na nini. Mambo ya kizungu.
Hivi karibuni ulisherehekea birthday yako.
Alafu ujaja.
Nilikuwa nimeenda kwenye academy. Si unajua mambo yetu ya mjini haya. Ulifikisha miaka mingapi?
Hii siwezi nikakwambia.
Au sio? Lakini umri ambao mwenyewe unakutosheleza, si ndio?
Umri. Napenda tu kuiacha hivyo. Huwezi kuuliza mwanamke umri, ni kitu kimakosa makubwa sana. Wewe una umri gani?
Mimi ni mtu mzima wallahi. Nimepita miaka 18 ya Bongo Star Search ambayo inaweza kunifanya nishiriki.
Habari ndio hiyo, sisi watu wazima, ama adult.
Okay. What's your most embarrassing moment?
Embarrassing as in
Kitu ambacho kisha kutokea yani ukasema ile sasa ilikuwa ni shy.
nimewahi kuanguka in public. Kuanzia ngazi ya mwanzo huko kwenye ndege mpaka chini.
Haiwezekani.
Mchana saa 2 asubuhi. International Airport.
Na hivi unajulikana kabisa yani.
Afu nilikuwa nimembeba mtoto wa mdogo wangu mdogo, tukaanguka naye. Ni slip koti, jaketi yangu ikashika kwenye kichuma fulani hivi kwenye ndege kanivuta. Kwa hiyo ile jacket na blouse kararuka rap, so I dropped na huyo mtoto kuanzia yani na bilingita mpaka kule chini.
Oh my God.
Wow, watu
Ulikuwa unalia huku na biringita.
nimekaa kimya.
Nasema mama, mama, oh mama, oh mama.
No, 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 no. Sikuongea for kama 6 hours, sijaweza kuongea.
Maskini. Ulikuwa na mahasira.
I was just shaking. Nimetetemeka. Okay?
Maskini.
What? Inabidi watu wengine wacheke, ndugu zangu waliokuwa na mimi. Nikatoka pale mtu wangu nikawa nimejiweka vizuri nini, niko tu.
Oh God.
Yule mtoto akaenda kuokotwa kama kule.
Maskini. But was he or she?
Hii aliogopa sana, alilia sana.
Alikuwa okay, yeah?
Wakaenda kumcheki wazazi wake kama amevunjika mbavu.
Maskini.
Kakaa kimya. Na pesupesua tu macho. Ah, man.
Umeniambia story hivi karibuni you went to Dubai. Oh, watu wakawa wanakushobokea hadi ukajifanya kwamba ni birthday yako ili mambo yaende. Right? Tell me about that.
No, nilikuwa na kuna sehemu inaitwa hoteli moja maarufu sana huko Dubai.
Okay.
Basi shangaa sana mimi. Niko pale na familia na nini. Nikaenda kuomba, nilikuwa na kununua ice cream kwenye counter. Hey, Madam Rita, mimi nalipia ice cream na nini? Ah, it's just too much.
Kiswahili.
Kiswahili. Sasa si mmoja si wawili, tumeenda kukaa sehemu. Yani ikawa too much. Sasa nikaanza kusikia niko embarrassed kama vile sijui mwenzangu.
ITV inafika kule, right? Itakuwa.
Sasa nikawa naweza nikasema, hey, you know what? Sasa mtoto ananiuliza mdogo ananiambia, how come everybody knows you? Nikamwambia, because it's my birthday today. Yeah, ilikuwa kama yani niko da.
You're also very emotional. Tumesha kukuona mara kibao unalia kwenye TV. Mimi nishai kukuona mara kibao unalia nyuma ya TV. Hiyo inatokana na nini?
Niko emotional, nina huruma mwingi. Unaona nina upendo mwingi sana my heart.
Hiyo mimi nimeiona kabisa.
Na hiyo wanavyoona kwamba niko tough nini, I just don't want watu wanionee.
Hauhisi ni uzee labda hivi?
Ah, bloody hell. Niko hivi tangu zamani.
Okay.
Watu wengi sana wanatamani kuwa kama wewe. Wengi. Wewe unatamani kuwa kama nani?
Kama nilivyosema kwamba vitu vizuri haviji kiurahisi. Perseverance, inabidi uwe unang'ang'ana. Kila mara tukipata tatizo Tunaacha. Lakini saa zingine jinsi Mungu anavyofanya, anakuonyesha tatizo ili aone kama unaweza kustahamili. Kwa hiyo ukishindikana pale kustahamili, ukaacha, unakuwa umejipotezea bahati yako ambayo inakuwa imepangwa mbele.
Unaanza kuja tena unaanza
Unaona? Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Kitu kizuri ambacho Mungu anakupangia kufanya kinakuja pale tu unapoonja joto la jiwe. And that's where also the emotions come sometimes, kwa sababu you've done so much, unapitia vitu vingi.
To be honest with you, hiyo mitikasi mingine sihitaki kwa sababu mitihani ambayo mimi napitia mpaka saa hizi, wallahi billahi, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Unaona? Ehe. Sasa ndio hapo mafanikio yote yanatokana hivyo.
Aha.
Huwezi kutaka vitu vizuri vinakuja easy come easy go.
Easy come easy go. I like that. Umesikia Muba? Easy come easy go, my friend.
Naisikia.
Man. Easy come easy go. Guy, mimi nakushukuru sana for coming. Unless unataka kutupa story nyingine.
Ah, umechosha.
Mimi huyu huyu.
Mimi nataka kuja kwenye editing. Nani anafanya editing?
Editing tunafanya sisi wenyewe na Jose. Jose yuko kule nyuma.
Au umeridhika? Maana sijui kaniita ita tena mie.
He's a very handsome man, Jose. Jose, unataka namba ya madam? Ah, Jose, confidence unayo.
Amevaa.
Tatizo Rita, wewe bana, watu wanakuogopa kwa sababu kila kitu unacho.
Kila kitu yani hapa kofia, ile kofia iko wapi madam?
Ushanielewa? Hela unazo.
Kwani lazima mtu apeane vitu nyewe vipi?
Sasa si anaogopa, naona sasa mimi nikija mimi nitakwambia nini?
Madam. Nitampa nini? Au nitampa nini?
Kwani mambo ya kupeana si mapenzi? Nyewe vipi?
Hata kusema pia anasema nini?
Sasa utaongea nini?
Mtu mwenyewe unatembea huko viatu juu juu unakwambia una begi nakwambia umevaa miwani kubwa rafiki fundi wa magrill, anaona huyu leo taanzia wapi mimi? For real man. Acha Muba kumalizie mia.
Afu wewe ndio nikuulize.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Pweza si mkuu ati ule. Mganga wangu ndio rafiki yangu sana sana sana. Na wao waliona kabisa kwamba tukimchukua huyu tutafanya biashara. Unajua ushafika ile sehemu hakujui mtu. Sherio bongo ameokomi lisaboyo ya butu.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.
Asante.